Makureshi walipoiona hali ni hivi, wakaona lazima waangalie, wangojee wakati ambao wataweza kuyabadilisha haya mambo. Tukasema ndio desturi, hikma, mtu yoyote akipambana na mtu mwenye nguvu wakati ambao nyota yake iko juu, kama ana akili hampingi wakati ule, na atatafuta namna tu ya kumtiatia ila mpaka watu wakubali zile ila, hata waonesha kwamba huyu mtu mumpendaye nyinyi ambaye mumemkubali kwa kiongozi wenu ana ila hizi, kwa sababu ukifanya hivi moja kwa moja utaanguka wewe. Kwa hivyo ngojaribu kumtia ila, kila ukipata nafasi ule urongo ufananao na kweli ukaupenyeza kidogo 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 kidogo, mpaka watu watakubali, kwa kuwa wataona ala, kumbe kweli. Sasa Makureshi walipanga mbinu hizo, na katika kupambana na mambo haya, katika ndia za kujaribu kuyafifiliza mambo haya, kuyaua haya mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa amehusia kwa kuwa Ahlul Baiti ndio watakaoshika uongozi baada ya kuondoka, Makureshi waliteza karata tano, walitumia hikma tano, hila tano za kuyaua mambo haya. Kwanza, hawakupinga dhahir hivi kwamba Banu Hashim si watu, waliwakubali mabanu Hashim, lakini wakawafanya mabani Hashim ni tumbo moja katika matumbo mengi ya Kikureshi. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Kureshi, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Kureshi, kwa hivyo makusudio yake ya ahlu baiti wake ni wale jamaa zake wa Kikureshi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusudia Makureshi ndio watakaoshika uongozi wa Waislamu baada ya kuondoka. Na haya ndiyo maneno aliyosema Saidna Umar bin Khattab katika Saqifa. Saqifa ni ukumbi. Ukumbi huu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, kabla hajazikwa, wakati kina Saidna Ali wameshughulika na kumuosha, baadhi ya watu walikutana kwenye ukumbi huu kutagua nani atakuwa khalifa, na pakatokea vurugu. Leo sio mahali pake pa kuieleza, lakini palitokea vurugu, wakapigwa waliopigwa. Muhimu ni kujua kwamba hapa ndipo aliposimama Saidna Umar akasema, Allahu akbar, man yunazi'una sultana Muhammad wa nahnu ahluhu wa ashiratuhu innal araba ta'ba an tuwalli al-khilafa illa man kanat an-nubuwatu fihim. Nani atakayetunyang'anya ufalme wa Muhammad sisi? Na sisi ndio jamaa zake, ndio watu wake. Waarabu hawakubali ukhalifa atawalishwe mtu yoyote isipokuwa yule ambaye utume uko kwao. Yani kwa makusudio kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qureshi. Kwa hivyo wakati huu walikuwa ni wale Ansar, watu wa Madina, walipigana na wao, nao wana haki. Sasa tushakwenda, mambo yashafika hapa alipofika. Mlikuwa na mtume nyinyi, Muhammad alikuwa kwenu. Sasa na sisi basi tupate ukhalifa. Ndio Saidna Umar akapinga ile, akasema la, uongozi huu wa Waislamu hautatoka mikononi mwetu, lazima uje huku ambako alikuwako Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni Kureshi, kwa hivyo lazima Makureshi ndio watakaoongoza. Ndipo ikapatikana ile rule moja ambayo katika Vitabu vya katiba ya Kiislamu huambiwa kwa kuwa uimamu wa Makureshi. Kwa hivyo wao wakaipanua ile, badala ya kuwafanya ni Ahlul Baiti tu, wakaifanya Ahlul Baiti si wao kina Imam Ali tu, Ahlul Baiti ni Makureshi wote, kwa sababu ndio ahluhu wa ashiratu. Kwa hivyo sasa pakiingia Kureshi yoyote itakuwa kauli ya Mtume haikuvundwa. Ndio Imam Ali alipopata habari hii akasema, ajabu, wanshika mti wantupa matunda. Manake toka kwenye Makureshi uje kwenye nyumba, utaona kwa sisi ikiwa ni ukaribu tu, basi sikwenda yule aliye karibu zaidi, basi sisi ndio tuloko zaidi.